Yes, kama kawa ni aje? E bwana, COPA COCA-COLA 2017 bado tupo ndani ya Mwanza Rock City, hapa hapa katika viwanja vya chuo cha ualimu Butimba, pamoja na washiriki wa COPA COCA-COLA wa mwaka 2017 kutoka mikoa 28 Tanzania, na wamejipanga na mambo mengi sana, yani ile kinoma noma. And the only place ya kuyaona hayo yote ni hapa hapa kupitia EastAfricaTV, tinga namba moja kwa vijana. Bas, bila kuchelewesha, tukutane hapo kwenye mpango mzima. Na mpango mzima umeenda hivi. Coaching is taking a player where they can't take themselves. Yani ukocha ni kumchukua mchezaji na kumpeleka sehemu ambayo hawezi kujifikisha mwenyewe. Haya ni maneno kutoka kwa kocha wa Manchester United. Hapa namzungumzia Bwana Jose Mourinho. Sasa kutokana na maneno hayo ya Jose Mourinho, hapa kuna makocha wanatuambia kwamba kuna mbinu ambazo huwa wanazitumia katika ufundishaji wa soka. Na hapa yupo mwalimu au kocha anaitwa Stanley kutoka mkoa wa Katavi, kama ambavyo alitambulisha hapa.
Mimi naitwa Mwalimu Stanley Belimbi, natokea Katavi. Nimekuja kwa pamoja, tumejumuika na timu ya mkoa ya wanafunzi wa mkoa wa Katavi kwa ajili ya mashindano ya UMISETA ambayo yanafanyikia hapa Mwanza katika chuo cha ualimu Butimba. Pamoja nami ni miongoni mwa walimu 11 tulioteuliwa kuwaongoza vijana hao kushiriki katika mashindano mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, riadha, netiboli, volleyball, handball na michezo mbalimbali. Lakini hapa niko na vijana wa mpira wa miguu ambapo tutaelekeza namna gani ambapo anatakiwa akimbie, asprinti au akimbie anapokuwa uwanjani.
Sasa hebu tumsikie nini anataka kuwafundisha vijana hawa. Sikiliza kwa makini.
Sasa tunaenda kuelekezana namna gani ambavyo tunaposema urelax, namna gani ambavyo kichwa chako kinatakiwa kikae na namna gani shingo ambayo inatakiwa iwe. Kwa tunaposema kurelax ina maana usikakamae mwili. Shingo irelax, kichwa kirelax. Sawa? Na tunapo sprint kwa steps kubwa, una advantage ya kufika mahali husika kwa haraka zaidi kuliko mtu ambaye ana sprint kwa step fupi fupi. Sawa? Sasa mtanionyesha hapa namna gani ambavyo unaweza ka sprint kwa step ndefu na ukiwa umerelax. Sawa? Tujipange. Tunataka tuone step ndefu. Sawa? Sprinting kwa speed ile ile lakini kwa step ndefu ndefu. Kwa sababu unapotumia step ndefu inakufanya wewe ufike mahali husika tena kwa umbali mrefu kwa muda mfupi. Tofauti na mtu mwenye step fupi fupi atatumia nguvu kubwa kufika mahali husika. Sawa? Twende. Hapo tunafika pale. 1 2 3.
Okay, so ni jinsi ya mchezaji wa soka anaweza kuwa na spidi katika soka. Kwa hiyo issue kubwa hapa wanafundishwa namna ya kuweza kuwa na speed ukiwa uwanjani.
Relax shingo, shingo relax. Tusubiri. Kwa hiyo unapotumia short steps itakufanya utumie energy kubwa sana kufika kwenye sehemu husika. Kwa mfano mpira uko kule, unapotumia step fupi fupi ina maana utahitaji kutumia energy kubwa kufikia kwenye mpira na utachoka haraka. Lakini unapokuwa na step kubwa, ukimaintain ile body posture na step zikaenda vizuri ndefu ndefu, ina maana pale utatumia nguvu kidogo na utafika kwenye mpira kwa wakati, kwa sababu ya step zako zimekuwa ndefu, tofauti na unapotumia step fupi. Tuko sawa? Tumalizie ya mwisho tuone.
Bado haja sprint. Speed. Huyu ni mkimbiaji wa mbio fupi, sasa atakwenda kuwaelekeza, rudi nyuma kidogo. Atakwenda kuwaelekeza wenzie namna gani ambavyo wanaweza kusprint, sababu yeye ni short distance runner. Kwa hiyo ataonyesha ni namna gani wakae, namna gani wajiposition na jinsi ya kuweka mwili ili waweze kufika mahali kwa haraka, sababu tunazungumzia sprinting. Utawaonyesha wale kule. Na kuja hapa, unarudi, unaenda tena pale, unarudi hapa. Haya, 1 2 3. Tena. Sasa zoezi litakalofuata ni yeye mkimbiaji huyu ataenda na mchezaji mmoja mmoja, tuone namna gani ambavyo wanaweza kutofautiana ama kufanana katika sprinting zao. Aje mmoja. Pale pale hapo unarudi unaenda pale. Haya, 1 2 3. Sasa naona katika zoezi hili tunalolifanya pia naona wanatofautiana katika ule tunaita agility, kubadilisha uelekeo kwa muda mfupi, ndani ya muda mfupi. Maana unakuta kuna mwingine anachelewa pale kurudi kwa sababu si mwepesi wa kubadili uelekeo kwa sababu alikuwa katika mwendo wa kasi. Tutaenda kwa mara nyingine tena tuone. Rudi hapo. Relax, relax. Twende pale mwisho turudi. Mwisho tunarudi. Mwingine? Mwingine? Sasa tukumbuke tulivyosema kwamba tunapo sprint lazima mwili ukae katika balance na ufocus forward. Mwili uwe kwa ajili ya kwenda mbele. Unaporusha mikono tumesema tunatengeneza nini? Kizuizi. Sawa? Lakini unapokwenda mbele, unapopeleka mikono mbele na nyuma, miguu mbele na nyuma, pale tunazuia nini? Vizuizi. Na inakufanya wewe uweze kufika mahali husika kwa wakati.
Hapa pia kuna mwalimu mwingine kutoka mkoa huo huo wa Katavi, anaitwa Christian Mkoko, kama ambavyo anavyojitambulisha hapa.
Mimi naitwa Mwalimu Christian Mkoko, ni mwalimu wa soka kutoka mkoa wa Katavi. Kama nilivyosema, tumekuja kushiriki UMISETA kitaifa hapa mkoani Mwanza. Mbele yenu na vijana wa soka wapo watatu, nataka tuonyeshe namna gani wanaweza waka sprint au wakafanya zile aerobic na anaerobic kwa kutumia mpira.
Lakini hapo kuna hizo terms za ufundishaji kama aerobic na anaerobic. Maana yake nini hasa mwalimu?
Tunaposema kwamba anaerobic, maana yake kwamba tunakuwa tunazuia oxygen isiwepo. Ni kama apumui mara kwa mara, maana ndio tuna sprint. Tukisema aerobic tunaalau oxygen iweze kuwepo mwilini. Na maana hiyo tunapokuwa tunaalau oxygen, maana yake tunafanya conditioning, awe na uvumilivu anapokuwa anaweza kucheza muda mrefu. Nasikia wakati mwingine anasema kwamba wameenda mpaka dakika 120.
Anaweza akavumilia kama tu amefanya mazoezi ya aerobic ambayo yanaruhusu oxygen. Anaerobic kama nilivyosema ni yale ya kukata oxygen. Sprinting zinakuwepo lakini sio muda wote. Inategemea yuko wapi, anafanya pacing, labda anataka kushambulia au anafanya marking. Kwa hiyo yote hayo tutayafanya hapa, nafikiri tutayaona. Naomba tusogee kidogo nyuma hivi. Tutaenda moja baada ya mwingine. Shika mpira sipi. Sipi kwa mpira. Utadribble kwa speed. Utadribble kwa speed kutoka hapa utakimbia, utageuka nao kwa speed. Sawa? Unarudi hapa. Ukiwa una control, sio kukimbia tu. Una dribble ukiwa kwa speed lakini una control mpira. Sawa? Utaenda ya kwanza, utarudi hapa, utaenda ile pale, utarudi hapa, utaenda ya mwisho. Sawa? Yes, go. Speed. Control mpira. Nenda nenda. Rudi kwa speed. Ya, kondo chukua. Basi kondo. Sina nyoka. Go. Kaa kwenye line speed. Nataka tukuone ukiwa na speed na mpira na dribbling yako. Unataka una face mbele unakoenda ukiwa hujapinda. Yes, chukua.
Na kusprint ndio nini mwalimu?
Zoezi hili la kusprint linasaidia mchezaji. Kwanza anafanya pacing, anaweza kufika kama ni kwenda kushambulia, anafanya ile backward disorganized. Kwa kama walikuwa wamejipanga, kwa sababu ni jambo la haraka sana, wanashindwa namna ya kufanya coverage. Inawezekana huyu akiwa anafanya sprinting na mpira, mwingine anakuwa ana move, anafanya passing bila kuwa na mpira. Ina maana kama zile beki zitamfuata mwenye mpira, tayari yule alikuwa kwenye njia anaweza kumpa mpira na tukafanya mashambulizi ya kutosha. Hali kadhalika hata wale wanaofanya marking. Kwa mfano tumepotea, kuna namna mmoja anaweza kwenda kufanya coverage, kwenda kumkaba yule mwenye mpira, wengine wanakimbia kwa speed ndio kufanya coverage. Kama yule atamisi, maana wale wa nyuma yake watafanya clearance ya ule mpira. Ndio faida ya hii sprinting ambayo tunaifanya sasa hivi. Zoezi ambalo tunaenda sasa hivi ni ile tunasema kwamba aerobic, kama nilivyosema kwamba tunaruhusu oxygen ifanye kazi. Na lengo lake ni nini? Nataka kumpa tolerance au uvumilivu, mwili wake uweze kuwa na uvumilivu. Kama nilivyosema ile pumzi, tunasema mchezaji ana pumzi ni kwa sababu ya mazoezi kama haya. Kwa hiyo sasa hii watafanya, watakuwa wanacheza wenyewe pamoja. Tucheza mpira kidogo kidogo. Sawa? Pasi ndogo ndogo mna move, asitembee mtu. Tunaelewana? Mtakuwa mnacheza mpira hapa hapa around. Asitembee mtu kidogo tu.
Oh, asante. Na hapa tumsikie jinsi anavyofundisha kurelax ukiwa uwanjani.
Kwa kufanya zoezi la uvumilivu au kama tulivyosema aerobic. Ya, tunacheza hapa, tuzunguke hapa, no one. Tutazunguka humu mpira usitoke eneo hili. Na tunacheza pasi ndogo ndogo tu vizuri. Tunaelewana eh? Taratibu. Let's go. Kidogo tu, kidogo tu, usikimbie hapa, hatuko kwenye riadha. Taratibu. Go slowly. Slowly.
Ehe, mwalimu endelea.
Punguza speed, punguza speed saizi, punguza speed, nenda ndogo ndogo. Nenda kidogo kidogo. Nenda kidogo kidogo, usiwe na papara, kidogo. Kidogo tu. Ongeza kidogo, speed kidogo, kidogo.
Okay, mwalimu anaendelea tena hapo.
Haya, inatosha. Kwa hiyo kama nilivyosema, zoezi hili hapa linamsaidia uvumilivu mchezaji anapokuwa uwanjani.
Sawa.
Inamsaidia, ana uwezo wa kwenda hata kama akapoteza mpira anaweza kufanya backup. Na zoezi hili linafanyika muda mrefu tofauti na ile la kwanza la kusprint. Kwa sababu sprint kama nilivyosema anapokuwa uwanjani haifanyiki muda wote. Ila hili muda mwingi mpira una hasa tunapokuwa kwenye zone yetu tunacheza mipira ile mifupi mifupi. Lakini zipo timu pia zingine zinacheza mpira mpaka golini. Kwa hiyo lengo letu ni kutaka kufanya mchezaji aweze kuwa tolerant. Anapokuwa uwanjani aweze kucheza kwa muda mrefu. Kwa sababu tayari mwili wake unakuwa umezoea yale maumivu, haujisikii maumivu. Na kama nilivyokwisha kusema ile ya kwanza, anaerobic yenyewe itasaidia kusprint, kufanya pacing na hasa tunapokwenda kushambulia ili kuweza kuwafanya maadui zetu washinde kuwa stable katika kufanya zile coverage, na hivyo itatusaidia sisi kuweza kuwawini na kuweza kuscore.
Asanteni sana walimu kutoka mkoa wa Katavi. Tumekamilisha poa sana mpango mzima huu kiutofauti kabisa. Hapo kwenye Copa Challenge huwa wanazitamani sana zawadi, lakini wengi wao huwa wanashindwa, yani manake wanakaa chonjo, na wachache tu huwa ambao wanapata zawadi kama t-shirt na soda za Coca-Cola. Sasa raundi hii tazama hii challenge ambayo nawapa hapa. Nataka asimame kwenye sehemu ya kupiga mpira wa kona kule kabisa kwenye kona ile, halafu apige mpira uingie golini, yani ashinde akiwa kule kule kwenye kona, na apige mipira ya kona mitatu na ashinde walau goli moja tu. Haya, twende wa kwanza hapo. Kakosa huyo. Mwingine. Oya, simama vizuri kwenye kona huko eh. Haya, amekosa huyo mwingine. Haya, nawe kaa chonjo. Nimesema upige mipira mitatu ya kona, walau ushinde moja tu. Kona ya pili hiyo. Ya tatu, hola. Kaa chonjo na wewe. Mwingine. Okay, huyu hapa kapata. Chukua t-shirt yako hiyo hapo ya Coca-Cola. Halafu nitaongea na wewe kidogo tu. Enoch, wewe unatokea mkoa gani?
Kwa majina naitwa Enoch John Maguru, natokea mkoa wa Kigoma. Ni mchezaji wa mpira wa miguu, midfield namba 6. Nawashukuru sana Copa Coca-Cola kwa udhamini wao mkubwa kuonyesha katika viwanja hivi vya Butimba, ambao Copa Coca-Cola wamefanya mambo makuu, wametuwezesha kupata soda, kunywa soda kila siku. Tunaona wasanii ambao tulikuwa hatujawahi kuwaona. Kwa hiyo nawashukuru sana Copa Coca-Cola kwa kuweza kudhamini UMISETA huu.
Tangu umefika kutoka Kigoma kuja hapa Butimba Mwanza, kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi? Na niambie ulichoenjoy basi zaidi kabisa ni kipi?
Mimi nimeenjoy kitu kikubwa hapo unaponiona nimevaa t-shirt ambayo imeandikwa Coca-Cola, ambayo nimeweza kuishindia katika mashindano ya kupiga kona, na nimeweza kupiga kona hadi kaingia golini, na ndio maana nimeweza kufurahia kuwepo hapa.
Oh yeah, umenikumbusha. Wanafunzi wale enjoy sana kwa sababu Copa Coca-Cola 2017 kupitia Sprite Ballers iliyoleta wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava. So usikose wiki ijayo utawaona hapa hapa. Yes, Copa Quiz kama kawa tayari washindi wameshapatikana kupitia peji ya EastAfricaTV, na washindi wenyewe kwa majina tu ni hawa hapa. Wa kwanza anaitwa Luther Paul na wa pili anaitwa Tegemea Newton. Hao ndio washindi wetu wa wiki hii hapa. Okay, sawa, na washindi wenyewe ndio hawa hapo kama nilivyokuambia, au sio? Niambie, wakati tunapigiwa simu kwa mara ya kwanza kabisa ulikuwa pande zipi?
Kwa jina mimi naitwa Tegemea Alson Mushi. Kwa jina la Facebook najulikana kama Tegemea Newton. Wakati nimepigiwa simu mimi nilikuwa tu nyumbani nikasikia simu imepigwa na alikuwa anaongea na mdada akajitambulisha kwamba yeye anatoka EATV, EATV.tv, kwamba yeye kwamba mimi nimeshinda Copa Quiz. Kwa hiyo nilivyosikia vile nilifurahi, na of course kwa sababu nilikuwa nafuatilia pia, kwa nilifurahi sana baada ya kuambiwa kwamba nimeshinda, na ni mara yangu ya kwanza kushinda kitu kama hichi.
Haya, kwa jina naitwa Luta Paulo, natokea Mabibo. Mimi ni mshindi wa Copa Quiz. Kiukweli wakati napigiwa simu kwamba mimi ni mshindi ilikuwa ni siku ya Jumanne nadhani. Nilikuwa maeneo ya kazini. Nilipigiwa simu na mdada toka East Africa Radio na TV. Akaniambia bwana, wewe ndio mshindi wetu wa Copa Quiz. Kiukweli mimi ni mara ya kwanza na sikuwahi kushinda. Kwa kiukweli nilisikia amani sana kwa sababu haya mambo nilikuwa naamini labda wanapeana. Umeona, lakini leo hii nimepata zawadi yangu. Naamini kwamba hiki kitu ni kitu cha ukweli, hamna upendeleo wote. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, mashabiki na watu wengine wowote wawe wanajaribu kucheza mchezo kama hii kwa sababu mtu yeyote anaweza kashinda.
Sawa, na kuna zawadi hizo hapo kama t-shirt, kuna carton ya soda hiyo hapo pamoja na mpira huo. Unakwenda kuzitumia vipi hizi zawadi?
Kwa upande wa soda, soda tapeleka nyumbani, taenda kunywa na ndugu zangu. Mpira kwa kweli huu tachezea siku mbili tatu, lakini taangalia kwa sababu na wadogo zangu pale naweza nikawapa wakaendelea na shughuli zao.
Umeona eh? Sasa tukutane wiki ijayo tukiwa hapa hapa Butimba mkoani Mwanza, na hii ndio Copa Coca-Cola 2017. Tunasema kwamba soka ndio mpango mzima.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.